Na watoto wanaoishi na ulemavu wana kila sababu ya kufurahia baada ya kutuzwa na vifaa vya zaidi ya milioni 5 na Hazina ya Kitaifa ya Walemavu kama njia mojawapo ya kuwasaidia watoto hawa kufanyiwa mafunzo ya kutembea, mwendo mbalimbali, mazoezi ya aina tofauti pamoja na kurekebishiwa kwa sehemu tofauti za mwili, hasa miguu na mikono yenye matatizo tofauti. Ufadhili huu uliotolewa kupitia kwa hospitali ya mifupa ya watoto ya AIC Kijabe kununua vifaa tofauti vya gharama ya juu zaidi, huku Daktari Evelyn Mbugua akisema kitendo hiki kitawafaa watoto wengi hapa nchini. Kulingana na shirika hili la kimataifa ya walemavu, msaada huo umetoa kupitia kwa hospitali hii ya utawafaa maelfu ya watoto walioathiriwa na ulemavu.
The reason we are here is that the National Fund for the Disabled of Kenya has helped this special hospital to purchase equipment that is essential for the work that they are doing here.
Every year we see, for example, last year we saw about 24,000 patients in our outpatient here in Kijabe, and as well as the mobile clinics that we go to at least 27 of our counties. And from those outpatient visits, we are able to have 3,000 children getting surgery every year. We currently have a waiting list of about 1,000 children who still need surgery. And our appeal is, because this is funded care, is for those who are able to support us to provide surgery for these children to come and partner with us, just as NFDK has done.